Kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Duniani WHO, watu zaidi ya milioni 3 hufariki duniani kote kutokana na matumizi ya pombe kupita kiasi. Hii ni ripoti yake ya mwaka 2016. Zaidi ya robo tatu ya vifo hivi vilikuwa ni vya wanaume. Kwa ujumla, matumizi ya pombe kupita kiasi husababisha zaidi ya asilimia 5 ya mzigo wa magonjwa duniani, burden of disease wanaita. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO Septemba mwaka jana 2018. Matumizi ya pombe na athari zake ni tatizo linalozidi kukua nchini Tanzania na linapaswa kudhibitiwa haraka iwezekanavyo. Kutokana na ongezeko hili la unywaji wa pombe katika jamii ya Watanzania, TAANET inazikumbusha taasisi husika pamoja na serikali kuangalia kwa haraka namna ya kudhibiti tabia hiyo ili kunusuru maisha ya vijana na watoto yanayoendelea kuharibika kila siku.
Madhara ni mengi. Kisema mengi ina maana ni makundi yote ambayo yamekumbwa na hili tatizo. Tukiliangalia swala ambalo linatokana na matumizi mabaya ya pombe, katika uchunguzi wetu katika maeneo ambayo tunafanyia kazi, kitu cha kwanza kabisa, wale walengwa ambao tunawazungumza leo wanaokunywa pombe kupita kiasi hawana uelewa athari zinazotokana na pombe. Lingine ambalo tuligundua ni kwamba wanapata matatizo yanayohusiana na afya zao, lakini hawaelewi mahali pa kwenda. La tatu ni kwamba swala la ukatili na unyanyasaji ni mkubwa sana katika masuala ya unywaji wa pombe kupita kiasi, kwa maana kwamba tunawakuta hao walengwa wamo katika pombe wanakunywa, wengine wamevunjwa mikono, wengine wamevunjwa miguu, wengine wamekatwa na visu, lakini hawana mahali pa kuzungumzia, hawana uelewa wa kuona ni wapi waende kupata huduma.
Na mradi wetu sisi tunaotekeleza hapa Dodoma katika kata nne, Kikuu Kusini na Kaskazini, Dodoma Makulu na Iyumbu. Sisi tumejikita sana mashuleni kama Girl Guides, tuna clubs mashuleni ambazo tumetengeneza mtaala unaotumika na walimu katika kutolea elimu mashuleni, ambao mtaala huo umewekwa katika michezo sana, michezo ili kuwafanya wanafunzi wafurahi, lakini pia wao wanapata elimu. Kwa hiyo kuna hiyo mitaala ambayo tumeitengeneza wanatumia walimu mashuleni. Kwa hiyo inakuwa hata baada ya wanafunzi kumaliza shule, wanaokuja intake nyingine wanaendelea kufundishwa kwa kutumia hiyo mitaala.